Kuna swali kubwa ambalo tufaa tujiulize. Huyu msichana alipita airport takriban tatu. Airport tatu. Airport ya kwanza ni Jomo Kenyatta International Airport, airport ya pili ni Addis Ababa ambayo iko Ethiopia, na airport ya tatu ambayo iko very restrict na madawa ya kulevya ni Hamad International Airport ambayo iko Qatar, Doha. Zote hizo aliweza kupita wakati mzigo wake ukiwa na madawa ya kulevya ambayo yanaaminika kwamba kulikuwa na cocaine takriban kilo 2 za cocaine. So ladies and gentlemen, hapa tumempoteza dada yetu, and the only thing that the President William Samoei Ruto pamoja na serikali nzima ya Kenya ambayo ilikuwa inapaswa kufanya ili kumsaidia huyu dada, hakuna lolote isipokuwa tu ilikuwa ni kushirikiana na nchi jirani ya Tanzania. Na cha kushangaza ni kwamba hakuna effort yoyote ambayo ilichukuliwa na serikali takriban miaka 2 iliyopita, ambapo huyu mwanadada wetu aliweza kushikwa kule Vietnam. Na sababu kubwa sana ambayo ilitokea ilikuwa ni kwamba alijulikana ni mwiba wa kujitakia mwenyewe, kwa sababu kulikuwa kuna uhakikisho wa kwamba alilipwa, ndio maana afanye kile kitendo alichokifanya kusambaza madawa kutoka nchi moja hadi ingine. Takriban nchi tatu alizozivuka huyu mwanadada wetu ni nchi ambazo zina security ya hali ya juu sana, lakini kwa sababu ya kwamba aliweza kutoboa ama kuvuka hizo nchi bila kushikwa na yeyote, na alipofika Vietnam ilionekana wazi dhahiri shahiri ya kwamba alihonga ama alipeana pesa ili mradi afikishe yale madawa ya kulevya
Alhamisi, wabunge walishinikiza kamati ya usalama wa kitaifa na mashauri ya kigeni iingilie kati.
Request for a statement from the chairperson of the Departmental Committee on Defense, Intelligence and Foreign Affairs on the following.
ambayo yalikuwa yanaaminika kuwa cocaine takriban kilo 2. Sasa bana, nimekuletea ujumbe hapa wa kukuonyesha kwa nini serikali ya Kenya imeshindwa kumsaidia huyu mwanadada wetu.
One, urgent measures that the government is taking to intervene and assist Ms.
Na hivyo basi leo amehesabiwa ama leo anahesabiwa masaa mpaka pale umauti wake ambapo utafikia.
Margaret Nduta Macharia, a Kenyan arrested, sentenced to death in Vietnam.
Kiukweli ni huzuni, kiukweli inaumiza, na ukiangalia, ukivaa viatu vya huyu mwanadada ama ukivaa viatu vya familia ya huyu msichana alikotoka, wazazi wake, watoto wake pamoja na wale majirani zake, kiukweli ya umma. Na nikukumbushe tu kabla tujaendelea ni kwamba nyanya yake ambaye alikuwa akikaa na yeye alipopata hizi habari juzi ya kwamba mjukuu wake anaenda kupewa kinyongo cha kifungo ili akate maisha kwa minajili ya kwamba alishikwa na madawa ya kulevya ndani ya Vietnam, nyanyake aliweza kushtuka, alipigwa na mshtuko wa shoke ya roho yake kukata pale pale, na alizikwa hapo juzi tarehe 13 kama tunavyoongea sahihi. So ladies and gentlemen, it's a very shocking information, and the moment that it's trending, each and everybody is talking about this issue. So sababu why Kenyan government cannot help Nduta, ama kwa nini serikali ya Kenya haikuwa na uwezo wa kumsaidia huyu Margaret Nduta. Nduta was arrested in Vietnam in July 2023 for a drug trafficking. She is scheduled for hanging in Vietnam, but sadly Kenyan government cannot help due to the following reasons. Kenyan government has no treaty agreement within Vietnam that can allow a prison to be transferred to Kenya. There is bilateral agreement. Yani akimaanisha kwamba bana, Kenya hakiko na ule mkataba ambapo endapo Mkenya atapatikana na ngori ama Mkenya atapatikana na tabu, shida yoyote ambayo itampaswa afungwe gerezani ndani ya Vietnam, basi Vietnam pamoja na Kenya haiko na mkataba ya kwamba yule Mkenya kule atachukuliwa apelekwe zake Kenya ili aende akafungwe. Vile vile pia navyo inaapia na any person from Vietnam ambaye atasafiri Kenya either kutalii ama kufanya kazi na apatikane na shida yoyote, serikali ya Kenya haiwezi kumchukua yule mtu kutoka Vietnam na kumsafirisha aende akafungwe jela ya kwao, japo atafungwa pamoja kulingana na sheria ya Kenya, kwa sababu hakuna agreement yoyote ambayo imewekwa baina ya hizi serikali mbili ya Kenya na Vietnam ya kwamba mtu wangu endapo atafanya makosa huko, basi nataka aregeshwe Kenya ili ahukumiwe kulingana na katiba ya Kenya inavyosema. Hiyo agreement kama hiyo hakuna. So Vietnam government wako na haki kila wakati na they have right.
Kuconduct ile uhukumu ambayo wameipata kwa Mkenya yoyote ambayo yuko ndani ya Vietnam. That is first thing ambayo serikali ya Kenya inapata ugumu ya kusaidia huyu Nduta. A Kenyan government has no treaty agreement on Vietnam that can allow a prison to be transferred to Kenya. That is it. There's no bilateral agreement. The following is as this. As of now, there's no any Kenyan embassy in Vietnam that could negotiate transfer of Margaret Nduta. Vietnam law says nature criminal Nduta are committed has severe penalties compared to other countries. Hence, inakuwa ngumu sana government kuingilia kati unless wanataka Vietnam watume huku watumalize pia the same. So this is a lawyer who is talking hapa, ambapo alikuwa anatuambia another thing ya kwamba mbali na kwamba hakuna sheria yoyote ambayo inamruhusu Mkenya ambaye amefanya makosa Vietnam akuwe transferred mpaka Kenya ili aweze kuchukuliwa sheria ya katiba ambayo Kenya inamruhusu huyo mtu afungwe kifungo cha kulingana na yule mtu ambaye anapatikana madawa ya kulevya. Vile vile pia ieleweke ya kwamba ndani ya Vietnam hakuna embassy yoyote ambayo ni ya Kenya iko kule, yaani hakuna officials ambao wametoka kwenye serikali ambao wameshikilia ofisi yoyote ndani ya Vietnam. Therefore, the serikali ya nchi ya Kenya pamoja na William Samoei Ruto hawako na direct call ya mtu yoyote ambaye anaweza kupatana na rais wa Vietnam kuongea masuala ya kiukubwa ama ya kiuongozi ama ya kiserikali ili aweze kumsaidia huyu mwanadada wetu. So the following is this. Na acha nikwambie tu kwa nini nimekwambia the only country ambayo ilikuwa labda ifuatiliwe takriban miaka 2 iliyopita 2023 July ili iweze kumsaidia mwanadada ni nchi ya Tanzania. Ask me why? Because Tanzania ndani ya Dar es Salaam kuna embassy ya Vietnam ambayo iko pale, of which labda wakati ule tungetaka kweli ama serikali ya Kenya kweli ingekuwa iko na aim ya kumsaidia huyu mwanadada, basi wangeweza kwenda zao Zanzibar ili kwenda onana na hino embassy ya Vietnam na kuweza kuongea nao, at least wangepata certain maybe tuseme msamaha, ama kama si msamaha basi ile huruma ya kwamba basi sawa tumlete tuje tumfunge hapa Tanzania kwa sababu hapa ndio tuko na embassy yetu, something like that. This shuts down the fate of Margaret Nduta get help from Kenyan government. Justice, imagine if Kenyan government want to help Nduta, they have to write a Vietnam embassy in Tanzania, which will later information to Bangkok embassy in Thailand. So Kenyan government wakitaka kumsaidia Nduta, what they were supposed to do, not what they are supposed to do, because time ishaisha, wakati umeisha sahi. So it's what they were supposed to do, kile kitu ambacho walikuwa wanafaa wafanye, walikuwa waandikie barua embassy ya Vietnam ambayo iko Tanzania, and which later relay information to Bangkok embassy in Thailand, of which hiyo embassy ambayo iko Tanzania pia ya Vietnam ingetuma hiyo barua kwa embassy ya Vietnam ambayo iko Thailand, which is later on them to reply, watume ujumbe Bangkok ikuje tena Tanzania. So ilikuwa baada ya yote hayo ujumbe utume urudi tena Tanzania, na ukisharudi Tanzania watafute translator ambaye atakuwa kama hakimu ama atakuwa kama judge ambaye kama lawyer tuseme, ambaye atawasaidia, alafu ndio Wakenya waone kama wanaweza wakapata haki. But hiyo yote ama all these things that we are talking about hapa, mambo ya transfer, mambo ya kuomba ile msamaha, ama mambo ya kwamba watu wajitokezwa wa kumtetea huu mwanadada, ilikuwa mwisho wake umewekwa ya kwamba tarehe 12 mwezi wa 3, this is 3 days before 12th of March, ndo ilikuwa ni mwisho wa huyu mwanadada kujitetea, na endapo alikuwa ama endapo atakuwa hakuwa amejitetea by that tarehe, basi ilikuwa chakula chake cha mwisho ni leo usiku, that means jana usiku tarehe 14 usiku, na tarehe 16 ambayo itakuwa ya kule kwa wenzetu Vietnam, ndio ilikuwa ni dhahiri shahiri ambapo ndio leo mwanadada wetu akatishwe roho na binadamu wenzake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni msiba ambao ni mkubwa sana, ni kitu ambacho hakuna mtu ambaye anatarajia akione kinafanyika kwenye dunia ya leo. So I will continue as Why the Kenyan government cannot help Nduta, who was arrested in Vietnam July 2023 for a drug trafficking. She is now scheduled to be hanged in Vietnam. Sadly, Kenyan government cannot help with the following reason. Tunaendelea. Kenyan government has no treaty agreement with the Vietnam that can allow a prison to be transferred to Kenya. Huyu ni lawyer mwingine na anaongelea the same thing. So unaona each and every person ambaye anakuja anajaribu kutetea serikali, the same thing anaiongelelea. But tukiendelea kuongelea na huyu lawyer hapa ametuambia hivi, kulingana na vile ambavyo kuko na huyu dada ambaye anaitwa Margaret Nduta ambaye yuko Vietnam anafaa kunyongwa, kuna ka red flag fulani ambako watu baadhi waliotaka kufuatilia hino kesi toka mwaka wa 2023 walipata kwamba huyu mwanadada alikuwa na pesa takriban 167,000 za Kenya ambazo alikuwa amelipwa ili aweze kutekeleza hii task ambayo alikuwa amepewa na huyu jamaa ambaye alikuwa amemuita John, of which the John that you are talking about hajatafutwa na serikali ya Kenya mpaka leo. The agent ambaye alikuwa negotiated na hino yote story yote hajatafutwa mpaka leo, na hiyo ndio kesi kubwa ambayo watu wanasubiria kukitokea real information au kukitokea an open information from Vietnam that the lady is no more, basi hawa watu watafutwe. The red flag in her defense is like this: advance payment of 167,000 and free flights, receiving a large sum of money upfront for the seemingly simply task reason suspicious. Courts in Vietnam may see this in proof that the knowing engaged in risky transaction. Multiple security checkpoints passed in if the drugs were not detected at JKIA Airport, Ethiopia Addis Ababa Airport, and Qatari Doha Hamadi International Airport. It suggests careful concealment, something an innocent person might not be expected to do so. Yani, kikweli hapa kuna swali kubwa ambalo tufaa tujiulize. Huyu msichana alipita airport takriban tatu. Airport tatu. Airport ya kwanza ni Jomo Kenyatta International Airport, airport ya pili ni Addis Ababa ambayo iko Ethiopia, na airport ya tatu ambayo iko very restrict na madawa ya kulevya ni Hamadi International Airport ambayo iko Qatar, Doha. Zote hizo aliweza kupita wakati mzigo wake ukiwa na madawa ya kulevya ambayo yanaaminika kwamba kulikuwa na cocaine takriban kilo 2 za cocaine, lakini aliweza kupita kwenye hizi nchi zote, and that's why serikali ya Vietnam inasema ya kwamba ni ngumu hao kumwamini huyu mwanadada, ya kwamba yote hiyo ilikuwa coincidence, ya kwamba hakuwa yajua kitu gani kinaendelea, na hizi airport zote tatu hazikuwa zinajua kitu gani ambacho kinaendelea na huyu mwanadada. Kwa sasa wako na ile suspicious ya kwamba there must be something ambayo some of these airports walikuwa wanajua, but they use a certain trick ili mwanadada aweze kufikisha haya madawa ya kulevya kule ambako wanaenda. The John defense claiming that the mysterious Kenyan man named John hired her is a common narrative used by drug mules to stiff blame. Without evidence identify John, this defense is weak in the court of Vietnam. So huyu mwanadada alienda akasingizia na kusema kwamba kuna mtu ambaye alimsafirisha ambaye anaitwa kwa jina John, na ndio huyu John aliweza kuweka madawa ya kulevya kwenye ile bag ya huyu Nduta, lakini mpaka sasa koti ya Vietnam imeona kwamba hichi ni kama kisingizio tu Margaret Nduta anakitumia ili kuepuka ile hukumu aliyokuwa amepewa ama hukumu aliyokuwa amewekewa ndani ya Vietnam. Hivyo basi Nduta alikosa msaidizi wa kusimamia kutoka kwenye serikali yake, na pia bado vile vile ni moja ya kitu ambacho serikali ya Vietnam iliweza kuamini ya kwamba Nduta amehitimisha mashtaki yake na Nduta hana utetezi mpaka kwenye serikali yake, basi bila shaka Nduta anahusika na haya madawa ya kulevya, hivyo basi anastahili kifungo cha kunyongwa ndani ya Vietnam. Ladies and gentlemen, this must be served as a lesson. Ladies and gentlemen, my sisters and my brothers, ili inafaa lichukuliwe kama funzo kubwa sana la kwamba atakayeshikwa na madawa ya kulevya huyo huyo ndio atakayekuwa dealt with.
Yani wewe ukipewa madawa ya kulevya na mtu yoyote, hata kama unamjua, hata kama ni KG amekupa madawa ya kulevya, amekwambia chukua hii nipelekee mahali fulani, because unamjua KG na wewe hujui kama KG pale amekuwekea nini na nini, but uko na ile assurance ya kwamba nikishikwa si KG anajulikana, nitaenda nitasema kwamba KG ndo alinipa madawa. Get to know that mind you that ukishafika pale, ukishashikwa, wale ambao wamekushika hawataki kujua about KG, wanataka kujua about wewe ambaye umepatikana na yale madawa ya kulevya kwenye mikono yako ama zile bag ambazo zimeandikwa jina lako. So let's take very very notice na tuchukue funzo kubwa sana kutoka na story. Kitu ambacho pekee tunaweza tukafanya kwa sasa ni kumwombea dada yetu kule ambako atapelekwa, kule ambako ataenda, kule ambako atatangulia, yeye na Mungu wake peke yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu peke yake ndio hakimu mkuu na ndio Mwenyezi Mungu peke yake ndio hakimu wa kujua what is right and what is wrong. Sisi binadamu wengine sometime tuna rule ama tuna make a certain rule ambayo haimpendezei Mwenyezi Mungu, but sometime as well pia kuna mwiba ambao tunajitakia wenyewe. So sisi hatuko hapa kuhukumu endapo Margaret Nduta alifanya kitu cha haki ama alifanya kitu kisichokuwa cha haki. Familia yake inalia, watu wake wanalia, Wakenya wanalia, wapambanaji wenzake wanalia, lakini nani wa kumsaidia? It is what it is. This is KG Chipande. Please make sure that you subscribe, like and share this video.